Suluhisho kwa jamii ya wanadamu inayoangamizwa kwa kufungwa akili. Linunue suluhisho wala usiliuze. Vema sana ulizingatie. Magereza yanayowafunga watu ni mengi. Watu wengi majumbani, makazini, mashuleni, serikalini, mitaani na maeneo mbalimbali wako katika magereza ya akili. Wamefungwa kabisa, hawako huru, hawatumii tena akili zao, kwani zimepigwa ganzi na kutiwa giza, na kwa sababu hiyo wametawaliwa na wanaangamizwa na yule mwovu wa zama zote, na huyo ni Shetani mwenyewe. Udhihirisho wa kuwa watu wengi wako magerezani ni uchaguzi wa uovu unaofanywa na wanadamu, kupendelea maovu na uasi, lakini pia kushabikia dhambi na kuitetea ni hatari zaidi. Watu wako kwenye vifungo vya kuamini pia, suluhisho na msaada kwa magumu yao vipo kwa Shetani. Wengine wametekwa akili na wanatumikishwa na mwovu katika uasi, wanaendeleza maasi na pia wanayasambaza. Leo vitu vya upuuzi visivyo na manufaa ndivyo vimepewa usikivu na kuhamasishwa. Hiyo inaonyesha ni kwa namna gani kifungo hiki ni hatari zaidi. Naam, haswa mwanadamu anapofanya mambo ambayo hata wanyama hawawezi kuyafanya. Hata hivyo, shida iko hapa. Mungu anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Kadri wanavyojiona kuwa wenye akili na wawezao kuvumbua maarifa yao wenyewe, ndivyo wanadamu wamepumbazika zaidi na kudanganywa na Shetani. Wameyakataa maarifa ya kweli, hivyo maarifa ya uongo yakapata nafasi, nayo yamewaweka vifungoni. Hawatumii tena akili zao wala kuangalia Mungu anasema nini, na wala hata wafikirii kabisa kwenda kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo wanaangamizwa kwa haraka sana. Hivyo uovu na uongo havitawaweka watu huru wala kuwaokoa. Uhuru pekee unakuja kwa kuifahamu kweli. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Kweli huleta maarifa ya kweli, lakini kweli ni neno la Mungu kulingana na Yohana 17:17. Kweli ya Mungu imejawa na mafundisho, hekima, ufahamu na mwongozo. Suleimani akifahamu hayo anasema, inunue kweli wala usiiuze. Naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Mithali 23:23. Ndiyo, ni hii kweli pekee ni suluhisho, kwani kila atakayechagua kuisoma na kuifata ataona nuru angavu ya kumwongoza katikati ya giza nene linaloifunika dunia. Naam, akili zinafunguliwa na kweli. Hila za mwovu zinabainishwa na hiyo kweli, na hivyo kuwa tayari kumpinga anapokuja kwa udanganyifu. Basi hakikisha kuwa siku haipiti bila kusoma Biblia, na kabla hujasoma mwombe Mungu akuongoze na kukuangazia unaposoma. Na kadri unavyojua ukweli wa neno la Mungu, hebu ufuate kwa neema ya Mungu. Suleimani anasema maneno haya katika Mithali 22 mstari wa 17 hadi 21. Tega sikio lako yasikie maneno ya wenye hekima na kuuelekeza moyo wako kwa maarifa yangu, maana ni vizuri kuyahifadhi ndani yako, hali yakithibitika pamoja midomoni mwako, ili matumaini yako yaweke kwa Bwana. Leo nimekujulisha wewe haya, naam wewe. Suleimani ametujulisha. Je, sikukuandikia mambo makuu juu ya mashauri na juu ya maarifa, ili kukujulisha hakika ya maneno ya kweli, Warudishie wakutumao maneno ya kweli? Ni swali linauliza kama wewe ulivyosikia. Basi kweli ni neno la Mungu, hebu isome uende kuwaambia na wengine. Mungu akubariki. Hii ni AwuuTV. Uwe na wakati mwema. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pia na kushare kwa wengine. Wabarikiwe zaidi. Uwe na wakati mwema.